Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha jijini Mbeya zimesababisha barabara ya Agrey inayoingia katika eneo la IVZ mtaa wa Gombe Kusini kata ya Itezi kuharibika kiasi cha kutopitika, hali ambayo imewalazimu wananchi wa mtaa huo kujitokeza kuanza matengenezo kwa kutumia mikono, huku wakidai kuwa hali hiyo imekuwa ikijirudia kila mwaka bila kupata msaada wowote kutoka serikalini. Hivyo ameiomba serikali kuwasaidia kuifanyia matengenezo barabara hiyo.
Kwenye hii tatizo la barabara, kwa sababu limeanza muda mrefu, tumejitahidi sana. Kuna wakati tulikuwa tunachanga michango, tunaweka vifusi sehemu ambazo ni korofi, lakini kwa sababu sasa tatizo limekuwa ni sugu, haya matatizo yanakuwa endelevu. Yaani mnaweka kifusi mahali fulani, mkishaweka panatokea tena uharibifu sehemu nyingine, kwa sababu hii barabara yetu haina mifereji ambayo inaweza ikawa inatoa maji. Kwa tunahitaji msaada sana.
Kilio chetu tunaomba tutengenezewe barabara hii na sisi tupate sehemu nzuri ya kupita kama sehemu zingine. Tumesahaulika sana, kuanzia viongozi wote tuliochagua hawapo karibu na sisi wala hawatujali kwa njia yoyote. Leo tupo katika maendeleo, tunafanya maendeleo kila siku toka tumehamia huku, ni sisi wenyewe. Hatuna viongozi huku kuanzia ngazi ya diwani wala nini, hatuna. Tunaomba mtusaidie.
Balozi wa nyumba kumi wa eneo la IVZ Daudi Msukwa amesema kilio cha ubovu wa barabara amekwisha kifikisha kwa viongozi mbalimbali, lakini hakuna msaada ambao wamekwisha upata, huku mwenyekiti wa mtaa wa Gombe Kusini Bi Esther Masawe akidai kuwa yeye amekwisha timiza wajibu wake kwa kupendekeza barabara nne za mtaa wake ambazo ni korofi zitengenezwe, lakini utekelezaji wake kwa barabara zote nne umeshindikana baada ya wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA kutengeneza barabara moja tu na kuziacha nyingine ikiwemo barabara hiyo ya Agrey.
Hawa wananchi hawa wamefanya maendeleo toka mji ulivyoanza kujengwa mpaka sasa hivi hakuna serikali yoyote iliyoingilia kati kutengeneza hapa. Tumefuata diwani, mwenyekiti wa serikali za mtaa, lakini hakuna kinachoendelea. Wanatuahidi tu bwana, tutakuja kuleta dileda, lakini mpaka leo hii hakuna kinachoendelea. Mheshimiwa Magufuli, rais wetu, baba yetu, aweze kuliona hili na kutusaidia.
Niliweza kutengeneza mpango kazi wangu, nikaandaa barabara zangu nne zinazopitika ambazo zingeweza kupitika vizuri kama ambavyo zingeweza kutengenezwa. Nikazipeleka jiji, hatimaye zikapelekwa kwa mkurugenzi mpaka TARURA. Lakini sijatengenezewa barabara hizo, zaidi zaidi nimetengenezewa barabara moja. Hatimaye nilipohoji hizi barabara zilizosalia ambazo hazipitiki ni barabara tatu, wakaniambia kwamba mwaka 2019, 2018, 2019 bajeti ikitoka basi wanaweza kuzitengeneza.
Meneja wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA jiji la Mbeya, Mhandisi Alberto Kindole amesema kwa sasa TARURA haina bajeti ya matengenezo ya barabara hiyo na kuwataka wananchi hao kusubiri endapo bajeti ya mwaka ujao itapitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndipo itakapoweza kutengenezwa.